Chapesa.
Nimemletea kitonge mzee Side. Tuzungumzie mchezo wake wa timu yake ya jana, Simba dhidi ya Mashujaa. Simba kibuka ushindi wa goli 3-0. Mzee Julio anasema mimi usinipe pole, sijapatwa msiba bwana. Kufungwa ni kawaida, amefungwa Real Madrid na Barcelona, kulikoni mimi. Mzee Side naye anasemaje? Kiwango cha Chama. Mbona Chama anazidi kuwa hivi? Chama anazidi kuleta maajabu, vilio. Si Chama yule aliyekuwa anamtegemea. Sasa hii ya dirisha dogo, Chama kaja kuleta mabadiliko makubwa ndani ya Simba Sports Club. Mechi 4, tuzo 4 za man of the match, na yeye ndio anaibuka kinara wa ufungaji kila mechi anayocheza, kuanzia dabi kawa yeye kachukua man of the match, ikaja zidi ya Tanzania Prison, JKT, na jana pia kona goli. Hii lini ilitokea? Kumbukumbu yangu nakumbuka ile ya Kichuya pamoja na Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga. Nipo na mzee Side, tumsikilizie kuhusiana mchezo wa jana. Mzee wangu habari bwana?
Salama bwana.
Kwema kabisa.
Ah, fresh.
Shikamoo.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Poa ndugu yangu.
Naona mwemwele mwemwele. Gari limewaka.
Tunakwenda taratibu, tunadokoa dokoa.
Nadokoa dokoa. Mzee Side, mchezo jana umeuona?
Kisemeo cha mwanangu Mwishe kabla ya mchezo anasema Mwishe bwana, Mwishe ana akili kweli, yule mtoto yule sijui ana nini yule. Anasema baba si anakuwa anaangalia siku Yanga waliofungwa.
Chuma tatu alikula na
Unajua yule mtoto alisikitika. Haki ya Mungu huwezi amini.
Hakufurahi Yanga kufungwa.
Yaani alisikitika. Alafu na alivyosikitika hakuongea chochote.
Kweli tulete jezi. Mashabiki wa Chapesa pale wataandaa jezi kwa ajili ya
na ili si wala sio muombei jezi, na naomba kwanza yani washikwe na bumbuazi hivyo hivyo kwa sababu wataniharibia mtoto. Na alichokisema inaelekea yule mtoto mwenye hili jina, maana mwenye hili jina alikuwa Yanga.
Mzee Mwishe mwenyewe.
Mzee Mwishe alikuwa Yanga. Yanga haswa wa kutupa, yani sio wa kubembeleza. Alikuwa Yanga haswa. Sasa nahisi lile goli la tatu ujue alikuwa amekaa anaangalia katuni
kwa ile la Waziri Junior anaenda kuadhibu Yanga, anaenda kukata matumaini kabisa.
mama yake Aliuliza, kwani mbona wanashangilia sana Yanga wamepata goli la tatu? Haki ya Mungu huwezi kuamini, yule mtoto alimwambia mama yake wamefungwa.
Anajibu kwa masikitiko, yani kwa kinyonge kabisa.
Yani mimi mwenyewe mpaka nilimuonea huruma mwanangu. Sasa tena mwisho na unajua aliacha akawa amekaa anaangalia kwenye TV. Sasa mimi nikaa najiuliza, huyu mtoto wa miaka 5 anajuajuaje wale Yanga wamefungwa? Unajua mimi mpaka sasa
kwani namba si zinaziona pale?
Jibu sija.
Anayeshangilia si anamuona? Jezi anayeshangilia si anajua jezi ya Yanga hii jezi ya
Jibu mpaka sasa hivi sijalipata. Kwani huyu mtoto miujiza? Yani sielewi, mtoto wa miaka 5 aende akajue Yanga wamefungwa.
Kiufupi tumwache aende Yanga.
Sijui.
Hujui atakaenda Yanga abaki Simba?
Sijui.
Hujui? Tuje na mchezo wa jana mzee Side. Huku mwisho mimi na imani jezi zitakuja. Namba pale tumeweka kwenye skrini, watatuma maoni yao. Tuzungumzie mchezo kwanza wa jana. Huyu mwisho bwana kashakuwa Yanga.
Mimi nashangaa bwana, yani bora hata angekuwa Simba. Mchezo wa jana bwana. Mchezo wa jana.
Dakika 90 za mchezo wa jana tuzungumzie kwanza ushindi wa Simba Sports Club. Mchezo ulionekana mgumu kabla ya kuanza, lakini sivyo ilivyo. Julio jana kashushiwa mvua chuma 3-0.
Julio anasema nanipa pole, mimi sijafiwa.
Sijafiwa, mimi sijapatwa msiba.
Mimi sijapatwa na msiba.
Kufungwa ni kawaida na bado anawakataa Simba kuwa ni bado level yao ni moja na yeye.
Kufungwa ni kawaida. Kwani wewe kuna kauli aliiongea pale. Hujaimaliza ile kauli. Anakwambia mimi nimecheza Simba. Sikiliza kauli hiyo. Mimi nimecheza Simba. Mimi nimekuwa kocha Simba.
Ndio.
Sijui unaelewa. Na sasa hivi ni mwalimu Wa Mashujaa.
wa Mashujaa.
Kwa hiyo Simba ni kama sisi Mashujaa. Muongo anashindwa tu kusema kwa kwamba Simba wazuri, kibarua kitaota nyasi, wanajeshi wale.
Kwa hiyo atakapokuja atapowasifia Simba kibarua. Sasa kwenye ukweli si lazima uongee.
Mimi hapa yenyewe nachukiwa na wana Simba kwa sababu naisifia Yanga. Mimi Kwa ubora wa Yanga.
kwa ubora wa Yanga.
Lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane kwa kwamba Yanga kufungwa ni moja ya mchezo. Umenielewa? Kupoteza mchezo ni moja ya mpira. Lazima utapoteza. Wewe ulitegemea Yanga atachukua bila kufungwa?
Ndio mechi ya kwanza kafungwa. Yanga kafungwa moja, Simba kafungwa moja. Sawa.
Na Azam kafungwa moja.
Na Azam kafungwa moja. Tena Azam ndio kapigwa nyingi.
Na moja.
Kapigwa nyingi, sikapigwa 4 babu.
Magoli mechi
Magoli kapigwa 4.
sawa. Sasa si nyuma moja tu.
Jana naye kenda kamlukia pamba.
Ni Yanga si tatu.
Sawa. Lakini sikafungwa.
Sawa wote
Aya, sasa ukimuita sasa hivi Yanga na Azam nani kafungwa magoli mengi utasemaje? Utasema Azam au utasema Yanga?
ni Azam.
Mechi moja.
Ni Azam.
Ndio kafungwa mengi. Kwa hiyo kufungwa ni moja ya mpira. Ila sisi tulichokuwa tunasema, tulichokuwa tunapigia kelele ni timu yetu kuto kufanya vizuri kwenda moja kwa moja kwenye ubingwa. Unajua sasa hivi hata watu wa Simba wanashangilia lakini imani hawana.
Wanashangilia?
Imani hatuna.
Kwa nini sasa na wakati tayari gari limewaka?
Aha. Gari limewaka. Je, tutafika mpaka mwisho kwa matumaini yetu tunayoyataka?
Nafika kwa imani yenu na kushiriki na kwa kushirikiana na Simba na imani.
Kwa imani yenu. Kwa kushirikiana, si baada ya kupiga kelele ndio ameenda kuwaita kina Sudi Nkwabi. Ushindi
Kwa hata kuniambia Simba ushindi unapatikana kwa sababu Sudi Mkwabi.
ni kwa sababu ya kina Sudi Nkwabi wapo pale.
Kwani alikuwa wapi muda wote?
Wao walikuwa wapi? Kwani walikuwa wanawataka wale? Si baada ya sisi kuanza kuuliza maswali.
Koba.
Tena mimi sitaki kujisifu. Lakini katika watu niliokuwa nawapigia kelele, nilimpigia kelele Mzee Dalali, nilimpigia kelele Sudi Nkwabi. Na Sudi Nkwabi ndio alikuwa viongozi wale tuliokuwa tunafanya vizuri kipindi kile.
Chance Popa.
Nani hata tuna kina Spopu kipindi kile sisi Sudi Nkwabi alikuwa kiongozi wa timu ya Simba.
Ndio. Ni sahihi.
Umeelewa bwana? Na wale ndio wenye baraka ya Simba. Mnaenda kutuletea watu wa ajabu ajabu, mnaenda kuwaweka pale. Si unaona Sudi Nkwabi kaenda Kigoma, wale ndio wenye timu yao sasa. Na ndio maana kuna siku nilisema hivi, hata kama mimi nikiwa mwenyekiti leo hii mimi nimepewa Simba bwana, sisi tunahitaji ushinde. Wenyewe wenye timu yao wapo, unawaita wale.
Kwa hata kuniambia kurudi kwa wazee wa Simba au viongozi wa Simba wa zamani ndio wamekuja kutia nguvu.
Ndio matokeo ndio haya, wameenda kuchagiza, wametia nguvu, wanajua wapitie wapi. Mpira na siasa ni vitu viwili shekhe, tofauti.
Sio sajili mlizo sajili ndio zimesimama vizuri
Hata kama Simba ilikuwa mbovu, Simba ilikuwa mbovu, lakini Yanga ilikuwa mbovu ile, lakini wale tulikuwa tuwafungi mara mbili.
kipindi kile.
Sasa walikuwepo wenyewe na yule mwenyekiti alikuwa anawaita wenyewe. Sasa hivi unaiona Simba Yanga nzuri ile, au nyinyi mnaiona Yanga mbovu, wale wote wanaitana. Na ndio maana mimi nilishangaa kwa nini tumetoa draw mara mbili na Yanga? Kumbe kina Sudi Nkwabi wapo. Haya, mimi si ndio nakwambia, kumbe kina Sudi Nkwabi wapo.
Kwa hata kuniambia Sudi Mkwabi sasa yeye ndo
Achana na yule mtu, wewe unamjua vizuri.
na ni mjumbe sasa hivi kwenye kamati ya
Wewe unamjua vizuri Sudi Nkwabi wewe. Mimi nitaka nishangae hawa viongozi walioko madarakani hawa ndio wanaleta ushindi. Uongo huo. Hao kina Sudi hao wenyewe hao. Hao ndio krimu ya Simba. Hao ndio wafanyaji wa Simba. Hao ndio watafutaji wa matokeo ya Simba. Sikufichi, nakwambia ukweli.
Wapi alikamatika Julio kwenye mchezo ule jana?
Julio kakamatwa, kila idara alikamatwa. Na
Kama ta
sikutegemea kwa sababu imani nilikuwa sina kabisa kama kule tutatoka na pointi 3. Katika vilabu vinayoisumbua Simba hivi vidogo vidogo ikiwemo Mashujaa.
ndio
Tuliwahi kufungwa 3 hapa na Mashujaa. Tukatoka kwenye ligi ya Federation FA Cup tena hapa hapa Dar es Salaam.
FA Cup ile. Ndio ni sahihi, nakumbuka ile.
Tulipigwa 3. Tukaenda Kigoma, tuliwahi kufungwa tena kule kule Kigoma na wale wale.
Nakumbuka goli moja ilikuwa hapo.
Tulifungwa goli 1. Kwa hiyo hata walipokuwa wanapanda, mimi nilikuwa sitaki kabisa Mashujaa wapande.
Ah bwana.
Wavai vile, kwa sababu katika vilabu waliokuwa wanaisumbua Simba wale walikuwemo. Na wenyewe watu wa Kigoma kina Udu wale wanakuambia Kigoma kwanza. Sijui jana ilikuwaje. Ndio maana baada ya kuja kupata taarifa kwa bwana tayari kina Sudi wapo, nikajua basi. Ila sasa nachosema Yanga wajiazali, wale kina Sudi hatari.
Ah?
Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo kurudi kwa Sudi Mkwabi, wana Yanga sasa hivi wakae kwa tahadhari wajue.
Yaani wajitahadhari, yani wajiandae. Na ndio maana mimi nilikuwa napiga kelele kina Sudi Nkwabi warudi.
Kwa hiyo uongozi imara umesharudi Simba Sports.
Umesharudi pale, na ndio maana unaona Simba inaenda inagonga inapata matokeo. We mpira bila mwanamke lazima umwandae shekhe, ili kusudi wenzio wamtamani. Sasa mwanamke anatembea mindara iko upande, miguu imechanika, hujielewi, hajielewi. Mwanamke anajiendea tu, akitoka katupia kanga huko maziwa pelentem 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 wapi na wapi. Na ndio pia ilikuwa inajiendea Simba. Sasa wenyewe wenye Simba wamerudi, kina Sudi Nkwabi umeiona? Kigoma tumeondoka na pointi 3.
Ya moto. Pointi 3
Yanga safari ikachukua pointi 2.
kwenu.
Sasa Yeye kachukua mbili na mimi nimechukua mbili.
Mmegawana.
Tumegawana. Patulo ya kwanza, patulo ya pili. Miaka yote hiyo aliyokuwa anachukua ubingwa, sisi tulikuwa tunapigwa sisi tu.
Kwa kipindi kile Sudi Mkwabi hayupo.
Mimi unajua nimejiuliza sana. Kwa nini matokeo yamekuwa haya? Sasa unajua mimi kama vile unavyoona watu wa Simba wananichukia, na ndio maana sitaki na mimi kujipeleka sana kwa watu wa Simba. Lakini ujumbe wangu utafanya nini?
Utafika.
Utafika tu.
Ni kweli.
Yale niliyokuwa nayaongea na niliyokuwa nayataja. Siku moja ngoja nikupe, bado hatujamaliza. Na ndio maana leo tumeamua tukae kwa sababu tuna kipindi kirefu. Siku moja nilikuwa naenda zangu kazini, nikapita mule ndani mule, sisi tunaita pale kwenye yale magodauni yale ya nani ya reli yale. Unaona bwana, wakati napita mule kuna mama mmoja alikuwa anapika supu. Yule mama ni mwanachama wa Simba. Anapika supu lakini mwanachama wa Simba.
Sawa.
Nilipofika pale akaniona. Akaniambia, Mzee Saidi ujambo? Nikamwambia sijambo. Hali yako? Nikamwambia poa. Akatokea bwana mmoja wa Yanga. Akamwambia, naona mnasalimiana makolo. Yule mama akasema ni kweli sisi makolo. Yule mama ndo akawa ananiambia, Mzee Saidi, sisi tulikosea kumwacha Nkwabi. Lakini Nkwabi alisema mimi ninaondoka.
Mtanikumbuka.
Mtanikumbuka, mtakayoyaona. Mtajua. Sasa si hayo hapo, mara tano, mara tatu, mara mbili. Nkwabi wamemrudisha upande wa ujumbe wa bodi. Sio timu imetulia. Na walifanya akili, na wamefanya akili sana. Na hii yote inawezekana Princess Magoli
Ndio mwenyekiti wa bodi ya
mwenyekiti wa bodi ya ligi kaamua kumsogeza yule ili kusudi wapate matokeo, kwa sababu wale katiba imewakataa. Itakubali vipi? Tutawakubali vipi ikiwa wao hawapati matokeo? Katiba imewakataa, si tutawaambia ondokeni?
Lakini si bado mjaisoma, mnatumia ile ya zamani.
Sawa, tunatumia ile ile ya zamani, si mpya. Sasa kwani tunaenda na katiba ipi kwenye uchaguzi?
Bado mnatumia ile ya mwanzo.
Si tunataka tutumie mpya Baadaye na hiyo haitokuja kwa sababu watu wana maslahi yao pale.
Baadaye sasa. Bado
Kwa hiyo bwana, kwa ushindi wa Simba wa jana, kwanza cha kwanza nawapongeza sana kina Sudi Nkwabi.
Unawapongeza kamati ya viongozi.
Yani Na Sudi Nkwabi hivi ninavyokuambia alikuwa Kigoma.
Ndio, jana alikuwepo.
Sasa pale alikuwa anatembea peke yake yule nani yule?
Sahihi. Magoli.
Mzee Magoli. Sasa wewe fiti na mtu mmoja peke yako utaweza? Hawa wengine wote mliowachukua fiti na hawawezi.
Tuzungumzie quality ya Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Ndani ya mechi 4 mfululizo, tuzo 4 na yeye anaibuka man of the match.
Sawa.
Chama kiwango kinaonekana ni tofauti na hata alivyokuwa Yanga, tofauti alivyokuwa Singida. Pia ni tofauti hata vile alivyoanza kufika Chama, vile alivyosajiliwa na mzee nani Hans Popo.
Hans Popo.
Chama wa sasa hivi kawa wa moto. Ni kitu gani ambacho nakiona kwa Chama mbele?
Kwanza labda tu nikwambie, cha kwanza kabisa pale Simba kulikuwa hakuna watu.
Palikuwa hakuna
Hakuna watu, na nililisema hili mapema, Chama anakuja tutakuja kumuona Lulu, kwa sababu mbele mi pale nilikuwa sipaoni kama pana watu.
Ndio.
Kwa hiyo Chama anawachezesha watu, Chama anawatengenezea watu, akiona watu wanashindwa anaondoka mwenyewe.
Mwanzo alikuwa mtu wa kutengeneza tu.
Sawa, hata wanamwangusha.
Wanamtengezea.
Unamtengenezea mtu analipiga linatoka nje. Chama ndio maana akaamua kwenda. Hivi ngoja nikuulize. Kuna nani Mpanzu? Mpanzu alipewa, kuna siku alipewa pasi ngapi?
Zaidi hata tatu na hisi mbili au tatu zilikuwa.
Zilikuwa tatu.
Tatu.
Zote amepiga nje na Chama. Chama akaamua kuondoka mwenyewe, tukaenda tukapata goli. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie, Chama tunauona ana ubora zaidi kwa sababu timu aliyoikuta au wachezaji aliowakuta hawana viwango vinavyofanana na Chama Pale Simba nitajie sasa basi wewe kuwa bwana yule Wewe yule Lwemba yule naye anahangaika peke pale, hamna kitu.
pale Simba. Ino Lwemba.
Pale ni bye bye, hamna kitu.
Ino Lwemba.
Yaani mimi nakwambia hivi.
Sajili ya boss Jayrutty hakuna.
Yaani katika wachezaji tena walioongezeka na yule Lonelemba. Dirisha kubwa watafute sehemu ya kwenda. Basi mimi nakwambia ukweli.
Kwa hiyo bosi pale kasajili apigwa.
Kwani Lile lilikuwa takwa la bana, yeye wakati anaingia pale anachukua hisa Simba, alisemaje? Alisema tunayemtaka sisi.
Tawasajilia mchezaji Pendo Wana Simba.
Sasa je, ndio lilikuwa chaguo la wana Simba Lonelemba? Atuongee tu ule ukweli, ndio lilikuwa chaguo. Na sisi tulichagua baadhi ya wachezaji.
Ni kweli.
Wa kwanza mlimtaji Faisal Salum.
Wa kwanza tulimhitaji Faisali, kama anaweza aende akavunja mkataba pale tuchukue aje acheze Simba. Pili tukatoka pale tukasema hivi, kwa sababu nani Okelo watu walienda na 10%, basi sasa kwa kuwa yeye anataka atununulie mchezaji aende yeye. Sasa kwani angeenda yeye na hiyo hela yake situngemchukua Okelo?
Angeenda Jeruti.
Wewe bana wewe watu wewe bana wewe Simba pale mimi nakwambia pana shida.
Kwa hiyo nataka kuniambia pale Ino Loemba Mzee Said hamna jambo.
Hamna kitu mdogo wangu.
Chama pekee.
Angalia jana.
Sawa.
Yaani wewe angalia mechi jana. Kwa hiyo mechi na yeye jana imemkataa. Tuhesabu mechi alizocheza yeye.
Ni nyingi.
Azi nyingi ameleta, ana magoli mangapi pale?
Kwenye ligi hana goli. Kwenye ligi goli haja.
Sasa unanishawishi nini?
Ila ana assist. Ana assist moja.
Kwani hata assist mimi nikienda sinatoa tu. Kwani hata assist mimi nikienda sinatoa tu assist bwana. Kwani pasi, kwani kwa Chama kazi anayoifanya ni ngumu. Chama kuna beki jana kaenda kumkagua mguu, haujaona?
Mzee Saidi bwana.
Shauri yako. Tatizo lenu nyinyi waga mnaangalia mipira. Kwanza wewe inaweza kuwa ulikuwa unaangalia mpira huku una wasiwasi, sijui atashinda mengi.
Ngoja. Ngoja.
Sina kwambia.
Sasa nini?
Utajua mwenyewe. Wewe ulikuwa unaangalia mpira huku una wasiwasi. Angalia mpira umetulia, mwangalie Chama.
Tuzungumzie goli la Chama la kwanza kabisa.
Vipi alivyokuwa analendemka.
Goli la kwanza Chama. Alipo bwana ile kona goli.
Hata goli la Chama vile yale mambo yale Simba ni kawaida yetu.
Sasa hivi ndo mnajua kawaida. Au toka muda.
Si tunawajua wachezaji wetu. Kichuya alishafanya hivyo. Zamoni Mogela alishafanya hivyo. Selemani Mwambungu sijui nani Mwambungu yule.
Mambumbu.
Yule kocha sasa hivi wa timu ya KMC.
Si ndio.
Aliwahi kumfunga golikipa wa Yanga mzungu. Dakika ya kwanza, tena sio dakika ya kwanza, sifuri.
Sekunde.
Ni sekunde aliwahi kulifunga goli design ile ile. Kona. Yaani walivyoanza mpira tu pa, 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 pa.
Goli.
Mabeki wa Yanga tena alikuwa huyu mtoto alivunjaga kamera ya waandishi wa habari.
Nani huyo?
Aya Mungu wangu jina limenitoka. Aliitoa ikawa kona. Yule mchezaji yule sasa hivi yupo kwenye benchi la ufundi la KMC. Alitoka Coastal Union yule. Akaenda akauchukua ule mpira akautenga.
Huyo mchezaji wa Simba kipindi hicho.
Mchezaji wa Simba akaenda kule anamuuliza refa vipi? Refa anamwambia lete mzigo. Ila anapiga mwanangu chwa. Golikipa mzungu Myugoslavia yule anashangaa, mpira umepitaje? Yanga walimwacha hapo hapo. Siku hiyo hiyo Yanga wakamwacha.
Akwambia golikipa ndo kufai umetuchomesha.
Na haya na Batezi naye si goli hilo hilo la nani la Kichuya.
Ni sahihi.
Wakamwacha pale pale. Kama we nenda zako huko. Sasa mimi ndo nawaambia watu wa Yanga wale wenu wamwache tu.
Kuwa
Aende kwao. Watakuja kulia.
yalishapita yale wao.
Utajua mwenyewe. Si mpaka leo wanaongea.
Wameshawaambia yule bado anaye. Hapana, washamaliza.
We mpaka leo wanaongea.
Washamaliza.
Mimi ndo nakwambia, mimi si ndo natembea barabarani. Mpaka leo wanaongea, naambia nyinyi endeleeni na midomo yenu.
Bwana. Kwa beki wanamtetea beki, mgeni wanamsema mgeni.
Wao wanamsema yeye. Wanamsema yeye kwa sababu Folena.
Anatetewa beki. Alafu
Wanamwacha wanamng'ang'ania Folena, oh alijigongasha chini akalala. Haya wewe achana na hiyo habari. Kama mimi naona nalundumuliwa magoli mengi, mimi nipate aibu kwa ujinga wenu nyinyi. Natoka ndio naondoka. Likaondoka bwana. Hata wewe utovu wa nidhamu alimpiga nani makofi. Tuendelee.
Chama goli la pili, tuzungumzie goli la pili la Clatous Chota Chama.
Mimi goli la pili Chama nilikuwa nimekaa pale nikasema mama we. Walikuwa wameenda kushambulia. Bana yule mtoto naye yule rafiki yule mtoto wa rafiki yangu yule.
Yo.
Yule Ismail Mgunda yule.
Mgunda.
Yule baba yake sasa yupo Kilosa pale.
Mzee Mgunda. Mzee Mgunda mwenyewe.
Tumewahi na yule sio jina lake Mgunda.
Jina lake nani tena?
Umenelewa? Nisikilize vizuri sana. Yule bwana jina lake sio Mgunda. Baba yake ni Ismail Mgunda. Lile jina tulimbatiza kwa sababu alikuwa anapiga mashuti kama mzee Mgunda mwenyewe. Yule alikuwa baba yake na yule mtoto yule anachezea Mashujaa. Baba yake yeye alikuwa iko Itigi, mimi niko Manyoni. Yeye alikuwa anachezea Small Boys ya Itigi.
Wewe unacheza Manyoni?
Mimi nacheza Manyoni huku. Tulikuwa tunakutana wale. Kulikuwa kuna beki lao moja alikuwa alivaa viatu. Ai, anaruhusiwa wapi?
Anaruhusiwa?
Si ligi za michangani huko. Ligi ya mchangani ya mkoa.
Hapo sawa.
Sasa bwana, baba yake na Ismail Mgunda tukamwambiaje beki wenu avai viatu. Sisi tuna 6 men tunaenda kumkwangua. Ismail yule baba yake na Mgunda ananiambiaje?
Ananiambia mtoto, unajua una kauli mbovu. Mimi nilikuwa mdogo mdogo, hata mwili nilikuwa sina kama unavyomuona Idinado. Nilikuwa na kamwili kadogo kadogo. Siku nyingine narudishwa fullback, siku nyingine napelekwa namba 7.
Kibaumbao fulani.
Sasa ukinipeleka namba 7 ndo shughuli.
Na ulikuwa unapandisha timu vizuri.
Ah, wewe.
Zile mbombe za Mpanzu, zile kasi ya Mpanzu ulikuwa unanyoka.
Ile ilikuwa ikiwekwa kaka, nilikuwa naitwa kapunda kadogo.
Mbio zilikuwepo.
Ah, mimi nilikuwa nakimbia babu. Mimi sigara ndo zimekuja kuniua.
Tuje twende kwenye
Goli la pili lile.
Clatous Chota Chama.
Kwanza umesema goli la kwanza tumeshalimaliza. Tunaenda kwa goli moja moja.
Tunaenda goli moja moja.
Chama.
Chama huyo.
Na ndio maana nilisema Chama anakuja, Chama tutamuona Lulu, ndio haya. Nani saizi mwana Simba wewe ndio ukamwambia leo Chama hafai. Kuna watu walisema Chama duka.
Lakini sasa duka limewazika.
Watu waliwahesabu walisema Ishmanula duka. Chama duka. Alafu wakamwita Mohamed Hussein duka. Alafu waliwaita wachezaji kama wanne kama sikosei. Watu wa Simba wenyewe, lakini mimi sikuwemo katika kundi la kuwaita wale duka.
Ulikataa.
Nilikataa.
Kwa sababu ulikuwa unajua viwango.
Mimi nilikuwa najua na mpira ukoje, fiti na mpira.
Lakini mbona kiwango kile cha Chama cha mwanzo na sasa hivi tofauti?
Utofauti unaouona sasa hivi Simba pale hamna watu wa kuweza kukompetiti na Chama ili kusudi Chama hata akikaa benchi tunaona kwa kwamba pengo halipo. Sasa hivi Chama akae benchi, pengo utaliona. Chama mpaka anaondoka Simba.
Simba bwana.
Simba unajua wamecheza Federation Cup ya CAF.
Ndio waliingia.
Wamefika mpaka finali.
Ndio walicheza
Unajua ni nani aliyoitafuta nafasi ya pili? Nipe jibu.
kuitafuta nafasi ya
Ni nafasi ya pili kwenye ligi. Nani?
Simba, ndio ilikuwa na Simba ndio.
Nani ni mchezaji gani aliyotusababisha tukaipata nafasi ya pili? Tukaenda kwenye haya mashindano mpaka tunaishia finali.
Ndio Chama alikuwepo kipindi hiko.
Chama alikuwepo.
Ndio.
Ndio. Ilikuwaje? Na ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho.
Ndio.
Wanamuuza Yanga kwa nguvu.
Anaondoka. Akasema bwana Chama
Na tulikuwa tunacheza na wale watoto wanajeshi.
anasema Chama ndo alikuwa amesababisha nyinyi msende mbele. Mlikuwa mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Mlipomtoa Chama mkaenda hadi finali.
Chama ndo katusababisha sisi tumepata nafasi ya pili kwenye ligi. Kwa sababu ile mechi tungetoa draw, Azam ndo alikuwa anachukua nafasi ya pili. Azam alikuja nafasi ya tatu sasa baada ya kushinda ile.
Lengo nalizungumza. Kweli ni kweli. Naizungumzia kwenye ligi huku ili muende kucheza shirikisho.
Na sasa niulize ilikuwaje mpaka tunaipata ile nafasi? Umeelewa?
Kivipi?
Ile nafasi tumeipata vipi? Kipindi cha kwanza ile mechi ya Simba na wale watoto wanajeshi wale wa Isamuyo wale ilikuwa draw.
Samuel. JKT, JKT.
JKT.
Ndio.
Piga piga na wewe. Piga piga na wewe. Hivi tulikuwa na kocha nani kipindi kile?
Ndio kabla alikuwa ile bonge bonge.
Yule alikuwa Mzigua huyu.
Mzigo wa Mgunda.
Mgunda. Kama sikosea alikuwa Mgunda. Mgunda.
Ndio mlivyoipandisha mkasema huyo
Mgunda ndo anamuita nani? Anamuinua Chama. Anafanya sabu. Kama sikosei lakini umenelewa?
ndio.
Wenyewe kama tutakuwa tumekosea watarekebisha wenyewe huko huko. Sisi tunawapelekea taarifa. Chama ananyanyuliwa kutoka kwenye benchi, nyonga inamsumbua inamuuma. Kumbe Yanga wameshamwambia sisi tumeshamalizana nao wao. Umenelewa sijui? Sisi tunakuhitaji wewe, usije ukaja ukaumizwa huko.
Tunataka tunaenda kimataifa.
Unataka uje utufanyie kazi.
Tunaenda kimataifa, Yanga ndo anaenda kwa ubingwa hiyo.
Unanielewa sijui?
Ndio.
Chama anainuliwa pale, mpira wa kwanza Chama anao kwenda nao, anapata pasi ya Mamagwe, anakwenda nayo mpaka mwisho. Chama anamuomba mtu, anatoka naye, afu ule mpira akaenda akauzuia pembeni ya chaki ya goli.
Ndio, ndio.
Anaenda anauzuia ule mpira, afu anamwangalia yule beki alikuwa akasimama kindezi ndezi, akauchukua ule mpira pap, akaugonga kwenye mkono. Afu pale pale Chama akanyanyua mikono, timu nzima ikanyanyua mikono mpaka kwenye benchi kina Matola. Refa anafunika pepe, penalti. Goli la kwanza hilo.
Wanapata penalty ndio Simba.
Sawa. Ukatiwa huko Azam kashamfumua mtu tatu. Ina maana si pale tulikuwa tunatofautiana pointi moja tu na Azam.
Moja tu ndio ile ilikuwa Yanga, Azam aingie au Simba ingie.
Au Simba ingie. Chama huyu Chama.
Na msimu wa nyuma tayari mshashika nafasi ya tatu nyinyi.
Nafasi ya tatu ya nne.
Ilikuwa ya tatu.
Ya nne huko. Ya tatu si unaenda.
Ile 2000 na ngapi?
Ya tatu unaenda. Si ulishatengeneza nafasi.
Kipindi kile kwa zinaingia timu mbili.
Uwe timu mbili wapi? Wewe unajua mara ya mwisho kuingia timu mbili kwa mwaka gani?
Simba tangu ameingia amechukua ubingwa ndiye alitengeneza nafasi zikawa 4 kama Misri. Kwa hiyo bado kule kafu tulikuwa tuna pointi za sisi kutubeba kwenda nafasi ya tatu. Na nani naye Azam tulienda naye.
Mkambeba.
Tulimbeba Azam, lakini kufika kule Azam wakagongwa na Waarabu. Tena kaenda kagongewa hapa hapa.
Twende na pointi yetu.
Kwa hiyo Chama alichowakuta watu pale Simba hakuna. Kweli wapo, lakini mazingira yake je, wanaisaidia Simba? Takupa mfano mmoja. Juzi juzi hapa tulikuwa tuna mechi. Chama alikuwa kakaa benchi. Mechi sio ilikuwa mechi gani?
Ile Tabora. Ile TRA.
Okay, ilikuwa TRA, ilikuwa nani?
TRA alianzia benchi.
Alianzia benchi Arusha, au sio?
Na hata Arusha.
Baada ya kuingia Chama aliingia dakika ya 70 kama 77 75.
Kama 77 na 76.
Chama alivyoingia tu mpira ukabadilika. Ndailagije akasimama akasema mwangalieni huyo.
Alioingia huyo
Yaani alivyoingia aliukomba mpira wa kwanza, yani aliukomba mpira akawaomba watu watatu. Wakamwambia nenda.
na kapita nao.
Na akapita nao ndio. Sasa maana ya kumwambia nenda ni nini? Yaani nenda nenda kafanya unavyojua wewe.
Nenda kamalize baba.
Si wewe nenda kwa bahati nzuri ule mpira mtu aliyempa pasi alikuwa Selemani Mwalimu akalipaisha juu puyo.
Kama kawaida yake.
Sasa ndio maana mimi nakwambia Chama yani alivyoingia ile dakika mpira pale pale ubadilika, wale watoto wakarudi kupaki basi.
Ukabadilika ni kweli. Wale wakarudi kupaki basi.
Hamna cha Chobwedo wala cha nani. Wote walirudi kwenda kupaki basi mpaka mpira unaisha, tumeisha nao draw. Aingeingia mapema.
Mambo alinoga. Kwa hiyo tutegemee kwa mwendelezo huu wa Chama, unaona anaweza akawa MVP 25 26.
Sasa hivi ana goli ngapi?
Ana goli 8 8 8 8 8 9 sikose kitu kama hicho.
Ana goli 8.
Ana goli 8 8 au 7.
Ana goli 8. Ana goli 8. Tuseme ana goli 8. Goli 8.
Kitu kama hicho.
Mechi zimebaki ngapi?
Mechi zimebaki 7.
Bado mechi 7.
Mechi 7.
Tunacheza na nani na nani? Tungejua tunacheza na kina nani ndio ningekwambia. Pamoja na kuwa kwamba naona kina Sudi Nkwabi mikakati iliyowekwa ni kila mechi kushinda.
Shindi ndio nacho kusema.
Sasa kibaya zaidi hawa tunaoshindana nao tumeshamalizana nao. Ndio shida inayokuja hapo.
Wale mnaoshindana nao
Tumeshamalizana.
kwa waliobaki mbele,
Hawa waliobakia mbele tukiangalia na yeye kwake wamebakia kina nani?
Yanga bado ana wagumu.
Wamebakia wawili.
Yanga bado kuna wagumu.
Wawili tu.
TRA, Singida,
TRA na Singida usimhesabu.
Azamu, JKT, Fountain Gate, Mashujaa, hadi Mashujaa.
Azamu usimhesabu. Usimhesabu. Wala usihesabu. Mimi ndo nayekwambia. Yaani labda TRA. Azamu nimeshakwambia kwa Yanga kama Boflo. Sawa? TRA nani Mashujaa ndo Yanga anaenda kule. Ndo yale yale bado.
Julio tamwachau
Kwa nani? Kwa mpira upi?
wa Yanga Julio.
Kwa mpira upi? Babu, Yanga na wenyewe wanajiandaa, usifikiri kama wajinga vile wale.
Tuje kwenye mbio za ubingwa wa Simba kutoka pointi 5 mpaka pointi 2.
Ilitushinda moja jamani, narudia tena, ilitushinda moja, tulikutana na wenyewe.
Iliwashinda moja.
Ilitushinda moja.
Sasa tipu ya mkutano na wenyewe.
Yanga sio mjinga.
Alishapoteza mzee Said.
Amepoteza na nani?
Alishapoteza na Dodoma. Kutoka pointi 5 alifungwa 2.
Mwaka jana alifungwa mechi ngapi? Tulibakiza ngapi?
Mlifungwa, alibakiza mechi, alibakiza pointi 1.
Tulibakiza alafu tulivyokutana naye.
Pointi 1. Akawafumua.
Lete story nyingine.
Kwa hiyo hapo uhakika ya Simba kwenye kinyang'anyiro cha mbio za ubingwa hana matumaini.
Majibu nisikilize vizuri. Hivi mimi nikuulize swali langu dogo tu. Kweli Simba wameweka mikakati hizi mechi zilizobakia hizo 7 zote ashinde.
Zote ashinde. Na nataka ubingwa pia kwa malengo yao.
Sawa? Na Yanga na wenyewe wameweka mikakati mechi zetu zilizobakia zote tushinde.
Wote washinde.
Aya, nyinyi huku Simba msiposhinda
Lakini mechi za Simba zilizobaki zote ni nyepesi.
umekuja patamu nilipokuwa nakutega. Nyepesi, twende tuanze kuhesabu ya kwanza.
Ya Simba. Mtibwa hajarudiana naye.
Mtibwa hajarudiana naye, anacheza wapi?
Anatakiwa Simba amfuate Mtibwa.
Manungu.
Lazima ataenda.
Sawa sawa. Pale unaweza ukachukua point 3 kwa Mtibwa, kwa sababu mkuu wa mkoa wa lazima tuseme tu mkuu wa mkoa wa Morogoro Simba.
Simba.
Mkuu wa Morogoro.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Haya, mnamfuata Coastal Union.
Tunamfuata Coastal Union kwake.
Tanga.
Wale wapo kwenye ligi wameshika nafasi ya ngapi? Wana hatihati ya kushuka?
Hapana.
Wako vizuri. Mkiongea vizuri mnaweza mnachukua 3, 6 hizo.
Anachukua 3 na
Simba zinakuwa 6. Tumeanza kuanzia kwa nani? Tuna haya, twenda tuhesabu. 6 katika hizo mechi 2, 7 zinabaki ngapi? 4.
Zinabaki 4.
4 unacheza na nani? Unatoka.
Kuna zingine away hapo.
Away ni ipi?
Kabisa.
Hala.
Haya, tunakuja kuna Coastal Union tumeshapita naye.
Tuna Mtibwa tumepita naye.
Dodoma, Mtibwa hayupo naona.
Mtibwa hayupo?
Mtibwa mshamaliza naye.
Aha, haya.
Tunaanza na Coastal Union.
Coastal Union.
Fuata. Dodoma Jiji anakuja. Pamba Jiji anakuja. Mtibwa yupo bwana. Mtibwa na Mbeya City mnaenda away.
Na Mbeya City.
Singida anakuja nyumbani, mnamaliza na KMC. Mechi za away hapa Coastal Union, Mbeya City na Mtibwa. Au mnawafuata.
Yanga anafungwa na nani? Kwa hiyo Yanga tuseme anafungwa na Azam au anafungwa na nani?
Yanga mechi zaidi ya 3 ndo ngumu. Azam mgumu.
Sawa.
TRA mgumu.
Sawa.
Unaenda kwa JKT.
Sawa.
JKT anakuja.
JKT naye mgumu kwa Yanga.
Wewe umesahau alikuwa
Singida naye mgumu.
Nyingi anatoka na kigoli kimoja anatoa draw.
Kigoli kimoja point ngapi?
Point 3.
Haya. Ninachosema hivi, tusubiri. Mimi nilichosema tusubiri. Mimi siwezi kuthibitisha kuwa moja kwa moja sisi Na tungekuwa tumetangulia sisi pointi 2, mimi ningekwambia sisi mabingwa.
mabingwa. Kama mngekuwa nyinyi ndio mliotangulia.
Kama tungekuwa tumetangulia tuna pointi zetu 2, ningekwambia sisi mabingwa.
Lakini kwa vile mko nyuma ya mpinzani, afu mpinzani wenu ni mgumu.
Na mpinzani tulionaye anajua michezo yote tunayocheza sisi.
Yes, amesharudi pale KMC. Amesharudi hapo KMC wote.
Na ndio hicho nachokisema. Hizo mechi kwani Singida Tumeshamalizana naye.
wengine wanaanza kulalamika. Singida. Singida bado hamjacheza naye nini?
Wewe funga kipindi. Wewe zima kamera hiyo. Singida hatujacheza naye.
Bado.
Wewe funga kipindi. Nakwambiaje? Unasema Singida hatujacheza.
Sasa nakuja KMC hamjacheza naye bado.
Mama we, Singida hatujacheza naye. Alafu mwingine nani? Singida tulimfunga kule 2. Haya, alafu mwingine nani tena?
Mbeya City.
Mbeya City tunatoka.
Kuna Coast mnatoka, kuna Mtibwa mnatoka.
Mimi natengeneza nafasi yangu ya pili.
Sio ubingwa.
Sio ubingwa, na Sudi Nkwabi yupo.
Asante.
Angekuja mapema Sudi Nkwabi. Mapema kabisa, ligi inaanza yupo. Haya asingekuwepo. Na kama ligi imeanza alikuta pabovu. Kwa hiyo alianza kurekebisha. Mimi namheshimu sana Sudi Nkwabi. Sana.
Kwa kupambana mnakopambana wana Simba mnatafuta nafasi.
Sana. Sudi Nkwabi yule ndio waliotufanya Afrika tujulikane. Hizi timu 4 tunazopeleka ni kwa sababu ya kina Sudi Nkwabi. Mtu yoyote abishe, lakini hali halisi ndio hiyo. Simba ya kipindi kile walikuwa kina Sudi Nkwabi. Yaani pamoja na kuwa Sudi Nkwabi yupo, ubingwa ni shughuli Kukamata.
kukamata. Pointi 2 nyingi.
Sasa kama tusubiri,
tuache gepu.
Tuache gepu.
Tusubirie kwanza. Asante Mzee Saidi. Bwana, nilikuwa na Mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa jana kati ya Mashujaa dhidi ya Simba Sports Club. Tunasubiri maoni yako, komenti yako, like na share. Tunapatikana social media zote, TikTok, Instagram na Facebook. Nilikuwa na Mzee Saidi tukizungumzia habari za mchezo. Hatuna la ziada, tukutane tena hapo baadaye. Bye bye.